Umenibeba.
Mwambie Bwana, asante kwa sababu niko hai, sijakufa, siko hospitali, tindi nyagetari moyone. Nyasaye nachire gogosasima, Nyasaye nachire gokoimokera igoro. Mbuya mono ase ebikone na makumi Nyasaye ayogokora. Lero nachire gokobaka. Mwinulie Bwana mikono, mwambie Bwana, leo niko hapa kukushukuru. Wacha mikono yako iwe juu ya kichwa chako, ukamwambia Bwana, mimi nina sababu leo ya kukuinua. Tunashika mateka kila ng'ombe yoyote inafanya kazi Nyamira. Emeikende yonsi egokora emeremo Nyamira, emeika y'oborogi, emeika y'endamwamu, emeika y'emesira, emeika y'amariogo, nimeshika mateka kila ng'ombe na kila mapepo ambayo inafanya kazi Nyamira. Ninakuja kutangaza ya kwamba iko chini ya miguu zetu katika jina la Yesu Kristo. Jehova, kuna wamama wameingia hapa, wengine wana matatizo mbalimbali. Kuna wandugu wameingia mahali hapa, wengine wana matatizo mbalimbali. Kuna vijana wameingia mahali hapa, kuna watoto wameingia mahali hapa, wengine wana matatizo mbalimbali, wengine wana amani ndoa zao, wengine biashara imefilisika, wengine wamefungiwa nyumba, wengine watoto hawana karo, wengine wanatafutwa na majini, wengine wanaandama kuuawa, wengine wanahangaika pale na pale. Ninakuja kutangaza ya kwamba wataondoka wakiwa huru, wataondoka wakiwa salama, wataondoka ukumbi huu wakiwa wamefunguliwa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Kitabu cha Waamuzi 6:24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Verse 25. Ingawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. 26. Ukamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera iliyoikata. 27. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ingawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kutenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. 28. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa. Inua mkono wako tukaribisha watu wako nyumbani wanatutazama kwa sababu ni runinga. Jameni, tukaribishe watu wako nyumbani jameni, katika jina la Yesu Kristo.
About breaking the family altar, kuvunja madhabahu ya familia yako mahali umetoka. Nataka kukusaidia leo. Kuna madhabahu imesimamishwa kwenu lakini haujui. Lakini leo nitakufundisha na nitakuonyesha vile hayo madhabahu yamesimamishwa katika familia yenu. Angalia nyumba yenu, utagundua your sisters wako wanne na wote wamegonjeka miguu. Utagundua kwenu mabradha zako wote ni walevi. Hayo ni madhabahu ya ulevi yamesimamishwa katika familia ya kwenu. Utagundua kila mwaka watu wanakufa kwenu. Kila mwaka kuna kaburi ambayo imesimamishwa pale. Kuna mahali nimeenda miezi 2, nikaenda kuombea familia ambayo kaburi 6 zimewekwa mahali pale. Kila mwaka lazima kuna mtu atakufa, hata kama ako Amerika lazima atakufa. Sasa utagundua pale kuna madhabahu yamesimamishwa katika hiyo familia, madhabahu ya kifo. Kuna watu hata ukijaribu kufanya biashara kutoka mwaka mpaka mwaka, madhabahu ya kwenu inakataa, inakataa, inasema hautafaulu. Madhabahu ya kwenu inapinga, inasema hakuna mahali unaenda.
Amen.
Ninafundisha juu ya madhabahu ya kwenu.
Yes.
Kuna ndugu alipata tiketi ya kwenda ng'ambo, akapata visa, lakini siku anaenda kwa ndege, atoshi kwa ndege, ni mnono kupita kiti ya nini? Yaani madhabahu ya kwao inamuuliza unaenda Bwana Yesu asifiwe.
Wapi? Amen.
Unajua ukipanda ndege unakuanga unapatiwa nini? Tiketi yako
Utaketi.
mahali utaketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipanda ndege unapatiwa, kama ni hapa hautakaa kiti kingine. Hautakaa kiti kingine. Nimeshapanda ndege. Hautakaa kiti kingine, kiti yako kama ni hiyo, ni hiyo. Jamaa kwenda kukaa kwa ndege, kumbe ni mnono kupita kiti cha ndege. Akaambiwa, ndugu, pole, tunaweza kuonana next time. Kuna madhabahu watu wanataka kuendelea lakini hawaendelei. Watu wanataka kufaulu lakini hawafaulu. Kuna madhabahu mafamilia, hata ukishika pesa hakuna kitu utafanyia.
Yes, sir.
Ninaongea juu ya madhabahu ya familia.
Familia. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna madhabahu watu hawaoi. Kuna madhabahu watu hawaolewe. Kuna madhabahu ukiolewa leo, baada ya miezi 6, mwaka moja, mzee amekufa. Kwa sababu aidha ni madhabahu inakufuata kutoka kwenu, haitaki ufaulu katika ndoa.
Yes.
Inapigana na maisha yako, inapigana na nyumba yako, haitaki kuona mtu yeyote ambaye anafaulu.
Yes. Amen.
Umeshasikia mtu anasema oborwaire obuno bwa mama amagoro mana bachagete mama iga aina madhabahu arega bwa se familia ino utakeire odiri nayo. Kuna magonjwa inaingianga ya sukari inashika watu kama 5 kwa familia na wanakufa, na hiyo ugonjwa inawaua na watu wanaona ni kawaida. Umondote bana mama na bachagete iga, lakini mwisho ile madhabahu inafanya nini? Mwisho ile madhabahu inaenda inawamaliza wote. Kuna kesi nimefanya, mama moja alikuja akaniambia, ombea mume wangu anaweza kaa miezi 3 bila kuoga. Sabero mugakone ni mubekera maji ta gwesibi na bakoba none mitinyi 3 atari gwesi mubere. Nikamuuliza mambo ya familia kwao, akaniambia hata baba yake aogangi. Sasa utaangalia pale kuna madhabahu ya uchafu ambayo watu hawataki maji. Kuna madhabahu iko kwa hiyo familia ambaye mtu akiona maji anaona akifanya nini?
Yes.
Akikimbia, akitoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinunua pikipiki leo kwa familia yenu, ninakuelezea kidogo ndio tuende sasa. Ukinunua pikipiki leo motorbike kwa familia yenu, kama hakuna mtu ambaye amenunua motorbike, hiyo motorbike uko supposed kuiombea Ipelekwe kanisa, idedicate hata gari. Kwa sababu vile unaanza kuendesha hiyo motorbike, madhabahu ya hiyo familia, kama hakuna mtu ameshanunua motorbike kutoka hiyo familia, ile madhabahu inauliza unaenda wapi na motorbike?
Amen.
Yes.
Inapinga, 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 kwa sababu madhabahu huwa inaongea. For your information, altar speaks.
Yes.
Can I tell you something? The devil operates from the altar. God also operates from the altar. Mapepo inafanya kazi kutoka kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu naye hufanya kazi kutoka kwa madhabahu.
Madhabahu.
Ukienda kwa mganga leo, ukienda kwa mganga leo, wale mumeenda, hata maybe juzi ulikuwa huko siku tatu ama 1 week.
Yes.
Si alikuitisha kuku? Ndio kinga ili aji na no kwa lengo yake. Si alikuitisha kuku? Anakuitishanga kuku, anakuitishanga whatever pesa. Isile pesa akikuitisha, anaenda kuinua nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Akwenda kukuimukilia madhabahu, anakuinulianga madhabahu. So shida yako aishi, utakuwa na shida kwa mganga pale kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Ukumena no morogirero. Ukumena no morogirero. Morogi hawezi kukuitisha 100 ama 200, anakuitishanga shilingi 10, shilingi 20. Unaona hii coins tunaletanga kwa kanisa, kwa nyumba ya Mungu. Zile 20 pop, 10 pop, zile unaletanga kwa kanisa. Zile ndio mchawi anatakanga kutumia. Hizo ndio mchawi anatakanga kutumia. Hawezi kutumia noti. Sasa akishachukua anaenda na lace, anasimamisha kitu inaitwa madhabahu. Sasa anashika pesa zako, anashika vitu zako, kwa sababu mchawi hawezi kukuroga kama hakuna connection yoyote. Mchawi akitaka kukuroga lazima atumane mchanga mahali umekanyaga. Mchawi akitaka kukuroga lazima atumane nguo, kuna vitu lazima atatumana. Lakini utagundua ya kwamba Wakristo wakienda kanisa kuvunja madhabahu, wakienda kuvunja madhabahu, uwezi kama unaenda kuvunja madhabahu mahali popote ukienda, uwezi pepa pesa kwenda kuvunja, unaendanga mbele za Mungu na nini? Mikono. Mikono. Ndio winga iliache. Mikono. Unaenda umugetia moko iga, unaambia Mungu sasa funja madhabahu iko kwangu. Funja madhabahu iko kwangu. Muganga yeyote hawezi fanya kazi kutoka kwa madhabahu bila nini? Bila sacrifice. You cannot break an altar without what?
Yes.
A sacrifice.
A sacrifice.
A sacrifice. Huwezi funja madhabahu bila nini? Dhabihu.
Dhabihu.
Tukikuja katika ibada, tukiimba, kuruka, kufanya nini? Ile kitu inaongeanga on behalf ya maisha ya mtu. Si injili inahubiri, ni ile sadaka mtu ametoa.
Yes. Oh yes, yes, yes.
Yes.
Hapa tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Tukiimba turuke ni ubiri. Ile kitu inaongea on behalf ya maisha ya mtu ni ile sacrifice mtu ameleta kwa madhabahu.
Madhabahu.
Bao.
Madhabahu hii tukisema leo tukuje tuimbe na tuende nyumbani, si lazima tutoe sadaka. Utasikia madhabahu itanyamaza. Kila ambacho kinasababisha madhabahu inaongea ni ile sacrifice ambayo unaleta wapi?
Kwa madhabahu.
Kwa madhabahu. Ile sacrifice unaleta kwa madhabahu ndio inafanya madhabahu inafanya nini?
Mabao.
Inaongea.
Naongea.
Inaongea.
Kuna wakati unaweza enda kanisa hata usipotoa sadaka unasema ai, hata kanisa wamesahau leo hawakuitisha sadaka. Yesu ni Bwana. Unaondoka unashukuru Mungu. Lakini utagundua kwamba madhabahu yako imenyamaza kwa sababu hakuna sacrifice yeyote uliweka kwa madhabahu.
Madhabahu.
Mabao.
Utagundua devil worshiper kwa barabara na wapi wakishangusha gari. Ukifika pale kama devil worshiper utagundua hakuna nini?
Damu.
Hakuna damu. Damu ipatikanangi kwa sababu ile damu wanapeleka wanatoa nini? Sacrifice.
Sacrifice.
Sasa lakini Wakristo wamesumbuliwa na madhabahu ya familia yao, wamesumbuliwa na madhabahu ya kwao. Hata wakisimama mbele za Mungu hatuna kitu inaitwa dhabihu. Ukisimama unaambia Mungu nitendee, mume wangu ni mlevi, una sacrifice. Ukisimama unaambia Mungu nifungulie milango ya biashara, sina sacrifice, kwa sababu Wakristo hatuelewi maana ya kusimamisha nini? Madhabahu.
Yes.
Shetani hufanya kazi kutoka kwa madhabahu yake, na Mungu hufanya kazi kutoka kwa madhabahu.
Madhabahu.
Mungu akishashuka anziange pale, anashuka kwa madhabahu, hapa kwa madhabahu.
Madhabahu.
Na ni vizuri wakati wowote ukisimama kwa madhabahu ujiconnect na nini? Na madhabahu. Hata kama ni ushuhuda, Unatafuta sadaka, unajiconnect ukimaliza na hiyo madhabahu. Madhabahu hiyo ushuhuda powerful itasindikizwa na nini? Na sacrifice. Can somebody say amen?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukienda kwa mganga, hata kama una pesa atakutuma nini? Kuku.
Kuku.
Hata kama una pesa atakutuma kuku.
Kuku.
Sasa ile kuku itachinjwa, ile damu ya hiyo kuku ndio inainuliwa madhabahu kwa mganga. Sasa kwa mganga utakosa kwenda, utakuwa na ripoti huko kila wiki, after 2 weeks unaripoti, kwa sababu kuna madhabahu umesimamishiwa pale. Kuna madhabahu umesimamishiwa pale.
Amen.
Utaangalia kwako, utagundua kuna watoto hawalalangi usiku. Na ukiangalia utapata hata baba yao halali. Na ukijaribu kuulizia utaambiwa hata guga yao ikifika saa 8 au kuwa nalala. Kwa sababu hayo madhabahu bado inafanya kazi.
Yes. Amen.
Utagundua una watoto wazuri sana. Unawatuma shule kwa bategena masome. Ayobugete sukuru ale umwana kumene chibando imale. Na anamaliza kwa mahindi anakuja vizuri.
Yes.
Lakini ukijaribu kufuata utagundua nonye tato mwabo mwana oyo tato mwabo tatagete sukuru kale kwebisa chibando ime.
Yes.
Sasa hiyo madhabahu, unajua madhabahu inaenda kisasi kwa kisasi, generation to generation.
Kisa generation.
Sasa na sasa utagundua haijatoka kwa huyu baba peke yake, utagundua ilitoka kwa nani? Kwa babu. Babu yake hakutaka masomo. So unashinda ukipiga mtoto ekaisieke ekasaka neke tota ke skuru, kumbe ni madhabahu ya kwenu ama madhabahu ya kina nani? Madhabahu ya kina huyu mtoto, ndio maana hataki kusoma.
Yes.
Can somebody say amen?
Amen.
Kuna watu wana magonjwa na si magonjwa yao, ni magonjwa ya familia. Abantu mbale barwarete lakini amarwaire aina ya familia. Unapata mama yako alikufa na alikufa na hiyo ugonjwa uko nayo. Baba yako alikufa, alikufa na hiyo ugonjwa uko nayo. Anti yako alikufa, alikufa na hiyo ugonjwa. Hiyo ni madhabahu ya hiyo magonjwa, kama ni ya sukari ama ya pressure, inaoperate katika hiyo familia.
Amen.
Ndio maana watu wa dunia wanatushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa dunia akienda kwa mganga atapeleka mbuzi, atapeleka nini, ainue nini.
Madhabahu.
Lakini sasa wewe ukikuja, wakati amekuinulia madhabahu na mbuzi, wewe ukikuja kufunja hiyo madhabahu, utafunja na mikono
Tupu.
Bible inasema ya kwamba baba ya Gideoni alikuwa amesimamisha madhabahu. Baba ya Gideoni alikuwa amesimamisha madhabahu. Kuna mtu aliniuliza juzi, mbona Reverend ukikuja asubuhi unatoanga sadaka kwa madhabahu? Nikamwambia ninakujanga nitoe sadaka ndio madhabahu yangu ifanye nini? Iongee.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Sasa baba ya Gideoni naye ana madhabahu amesimamisha ya Baali. Kuna madhabahu ameweka pale inafanya kazi. Na wakati Mungu alipomtokea Gideoni akamwambia Gideoni, nataka nikutume. Gideoni akamwambia niko tayari. Bwana akamwambia nataka uondoke uende mpaka kwa madhabahu ya baba yako. Kuna madhabahu baba amesimamisha ambayo imesababisha auendelee maisha yako, ambayo imesababisha aufaulu katika maisha yako. Bible inasema Gideoni akaondoka, Gideoni akajipanga, Gideoni akajipanga. Na Bible inasema ya kwamba aliogopa ile usiku kwenda, aliogopa kwenda mchana, akasema nitaenda usiku. Biblia inasema ya kwamba aliogopa kwenda mchana kwa sababu aliona kama atauawa, aliona kama atamalizwa, aliona kama watamumaliza.
Yes. Yes. Yes.
Na Bible inasema akaondoka masaa ya usiku, akatafuta kikundi chake.
Yes. Amen.
Sikia nikwambie, my brother, my sister, wakati Mungu alipomtuma alimwambia ukienda kuvunja hayo madhabahu uhakikishe kuna dhabihu utapepa, uchukue.
Amen.
Ng'ombe wa miaka 7, ng'ombe ndama wa miaka 7. Unapoenda kuvunja hayo madhabahu, uenda univunjie madhabahu ya baba yako. Nimekuja kutangaza leo nikiwa nimesimama Nyamira ya kwamba tunaondoka usiku wa leo, tunaondoka familia yenu, tunaondoka tukielekea kwako, tunaondoka tukielekea mahali uliolewa. Tunaenda kuvunja madhabahu pale, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya devil worship, madhabahu ya umasikini, madhabahu ya mateso, madhabahu ya kilio, madhabahu ya ugonjwa wa sukari. Tunaenda kuivunja leo, tunaenda kuivunja leo. Kila madhabahu yamesimamishwa kwenu, ambayo watoto wasomi, ambayo watoto wafanikiwe, ambayo watoto waendi mbali, tunaenda kuibomoa leo, tunaenda kuibomoa leo. Familia mahali umetoka, familia mahali umeolewa, kuna madhabahu tunaenda kuvunja. Tumejipanga, tumejipanga, tumejipanga. Gideoni akasema, sitaenda mchana, nitaenda usiku. Ninatangaza leo, tunaenda wakati wamelala, tunaenda wakati wamelala, tunaenda wakati wamelala, tunaenda kuvunja madhabahu hayo, hayo madhabahu ambayo yamesababisha unateseka, hayo madhabahu ambayo yamesimamishwa kwako, ambayo yamesababisha hauna amani, ambayo yamesababisha unagonjeka kila wakati, ambayo yamesababisha watoto wako hawakusikii, mzee amekuwa jambazi. Hayo madhabahu ambayo yamesimamishwa katika familia yenu, ambayo yamesababisha biashara yako imefilisika, tunaiendea leo, tunaiendea leo, tunaiendea leo, tunaiendea leo, tunaiendea. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Amen.
Biblia inasema alipofika akatoanisha yale madhabahu, akakatakata madhabahu ya Baali ya Ashera, akakatakata, akainua madhabahu mapya. Wale wa jamaa kuamka asubuhi wakapata madhabahu yao imepomoka. Nimekuja kukutangazia leo, wakiamuka asubuhi watapata uchawi wao imesifilisika. Wakiamuka asubuhi watapata watoto wameenda shule. Wale watoto waliroga, wale watoto walifunga, wale watoto walihangaisha, wakiamuka asubuhi watapata wamepona. Hayo madhabahu tunaiangusha leo. Mara ya kwanza tunaangusha, mara ya pili tunaangusha, ya tatu tunaangusha, ya nne tunaangusha, ya tano tunaangusha, ya sita tunaangusha, ya saba tunaangusha. Hayo madhabahu yanakatika, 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 yanavunjika, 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 yanavunjika.
Amen.
Hayo madhabahu yaliyofunga tumbo lako, tumbo lako halisai, tumbo lako haliendelei, hayo madhabahu yanavunjika.
Amen.
Yani hiyo sadaka ya kuvunja madhabahu, tupa kwa madhabahu, iongee na madhabahu. Rakoseko kashaka kasaya.
Landa kazeko kosaka kasaya lakazeko boshika kasaya. Nani alisema utaendelea kuhangaika? Nani alisema utaendelea kuteseka? Nani alisema utaishi kwa mateso? Nani alisema utaishi ukiombaomba? Nani alisema utaishi ukifungiwa nyumba? Nani alisema utaishi Nyamira ukitafuta kazi bila kupata kazi? Ni nani alisema? Ni nani alisema? Ni nani alisema? Walikuinulia madhabahu, walikuwekea madhabahu, wakasema utaendelea, wakasema utafaulu, wakasema watoto watasoma. Watoto wamekuwa waishi, watoto wameanza kunywa pombe, watoto miaka 5 miaka 10 wanalewa usiku na mchana kwa sababu ya madhabahu ya familia ambayo iliyosimamishwa ya kwamba watoto wako wataishi na ulevi, eti watoto wako wataishi wakilewa. Kuna mtu mahali hapa umesomesha watoto, lakini watoto hawana kazi, watoto hawana kazi, kazi ya watoto imeisha kwa sababu ya madhabahu. Watoto wamesoma, wamesoma, wamemaliza university, lakini hawana kazi. Ulihangaika na kibarua, ulihangaika kuchunia watu chai, lakini watoto hawana kazi kwa sababu ya madhabahu ya baba, kwa sababu ya madhabahu mahali umeolewa. Leo unateseka na watoto umewasomesha. Leo unateseka na watoto umewasomesha. Nimekuja kutangaza hayo madhabahu yalisimamishwa kwako, ambayo watoto wanalewa, ambayo watoto wamekuwa vichwa ngumu, ambayo watoto hawaendelei. Ninasambaratisha.
Yes, Lord. In the name
Nasema ninasambaratisha.
of
Nasambaratisha mara ya kwanza, nasambaratisha mara ya pili, nasambaratisha mara ya tatu, nasambaratisha mara ya nne, nasambaratisha mara ya tano, nasambaratisha mara ya sita, nasambaratisha mara ya saba.
Amen. Hey. Hey.
Nimekuja kutangaza waliokufunga wakuachilie katika jina la Yesu Kristo. Waliofunga maisha yako, waliofunga watoto wako, waliofunga tumbo lako, haukuishi uteseke, haukuishi uhangaike, haukuishi uhangaike, haukuishi, haukuishi, haukuishi. Mungu hakukuweka duniani ulie kila wakati. Wacha kilio chako leo kikafike mwisho katika jina la Yesu. Wacha kilio chako kikafike mwisho, kikafike mwisho, kikafike mwisho, kikafike mwisho. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Amen. Hey.
Biblia inasema eti wale wa jamaa walipoamka asubuhi walipata madhabahu imeshalipiwa. Na hata wewe nakutangazia after this service, kuna watu majirani zako ambayo walifunga maisha yako, walifunga watoto wako, wakadhani utakuwa pale. Nimekuja kutangaza nikiwa madhabahu haya ya kwamba wakiamka asubuhi watachanganyikiwa kama ni wewe. Nasema wakiamka asubuhi watachanganyikiwa kama ni wewe. Wataanza kuulizia, wataanza kuulizia. Kuna mama ameshuhudia ushuhuda hapa, sikumkumbuka, simjui vile ameshuhudia kutoka wapi, kutoka Kerenda. Alinipigianga simu, aliponipigianga akaniambia kwangu ni kubaya, ukiingia kwangu utalia machozi. Nikamwambia hapa kwako ndio nataka, sijawahi kuingia manyumba ya watu mingi, hapa kwako mimi nakuja. Nikakuja na nimekumbuka leo, kumbe nilikujanga na Bible. Nikamwambia hii nyumba ya matope, kama vile nimekanyaga nyumba hii ya matope, next time nikikuja Itaingia nyumba ya permanent. Yaani nyumba ilikuwa inafungwa na vitambaa, ako pale huyo mama ndio huyo ako hapo. Nyumba ilikuwa inafungwa na vitambaa. Nikamwambia mama, next time when I come, hautaishi kwa hii matope. Tukaomba hiyo nyumba, nikazunguka nikadedicate hiyo nyumba, nikasema hii nyumba kuna nyumba ya permanent ambayo itasimamishwa hapa.
Amen.
Huyu mama alikuwa amedharauliwa kwa kijiji, alikuwa ametengwa, lakini sasa anapewa heshima kwa sababu Mungu wake amesimama, kwa sababu Mungu wake ameonekana.
Hey.
Hallelujah!
Amen. Yes.
Can I tell you something today? Wacha Mungu wako asimame kutoka leo, maadui wako wakangushwe, wakangushwe chini katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ninatangaza maisha mapya katika ndoa za watu, ninatangaza maisha mapya katika biashara za watu, ninatangaza maisha mapya katika biashara za watu, ninatangaza maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya.
Amen. Yes. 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 Amen. Thank you, Jesus.
Unajua wiki hii Mungu aliniambia watu watakuja kwa ibada wamegonjeka, nitawaponya.
Amen.
Nilikwambia wewe, Mungu aliniambia wale watu wataingia kwa service nitawaponya.
Amen.
Gusa mahali popote unasikia any pain na uanze kumshukuru Mungu kwa sababu unaponywa dakika hii, instant healing. Mungu anaachilia katika maisha ya watu. Utaondoka madhabahu haya ukiwa umeponywa.
In the name of Jesus.
Kuna watu wameshuhudia maushuhuda makubwa ibada ya leo, vile Mungu amewaponya, amewaonekania. Nataka uanze kumshukuru Mungu. Magonjwa sio sehemu yako.
Kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako, anza kumshukuru Mungu.
Thank you, Jesus.
Just thank God.
You are the Lord our
Inua sauti yako kwa maombi.
Thank you, Abba Father.
Imokia eriogi riao iguru okwane na Nyasaye. Imokia eriogi riao iguru. Inua sauti yako mahali popote unasikia pain, gusa pale. Lakazeke keshika kasaya. Yanda kazeko koshika kasaya. Kila moja omba, kila moja omba. Just pray, just pray. Just pray, just pray. Kwana na Nyasaye, kwana na Nyasaye. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, leo ninatoka madhabahu haya nikiwa nimeponywa. Ninaondoka madhabahu haya nikiwa niko huru katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uponyaji katika maisha ya watu hawa. Ninaachilia uponyaji. Mara ya kwanza ninaachilia uponyaji, mara ya pili ninaachilia uponyaji, ya tatu ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uponyaji. Lakazekoko saka kasaya. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea magonjwa ya miguu.
Name of Jesus.
In the name of Jesus, ninaachilia uponyaji katika hizo miguu.
Yes. Name of Yes.
Natangaza magonjwa ya miguu, anza kuama mara ya kwanza.
In the name of
Magonjwa ya miguu, tunaachilia moto kwa hiyo miguu, tunaachilia fire kwa hiyo miguu, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa hiyo miguu, tunaachilia moto, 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 moto.
Yes. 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 Two. Yes.
Hiyo miguu tunaitangazia uponyaji, hiyo miguu naitangazia uponyaji.
Yes. Yes.
Magonjwa ya mgongo, mgongo, ninakutangazia dakika hii, viragofunga, viragofunga, wachilie hiyo mgongo, wachilie hiyo mgongo, wachilie hiyo mgongo, wachilie hiyo mgongo, wachilia, Wachilia, wachilia hiyo mgongo.
Oh my God. Yes. The name of Jesus. Wachilia. Wachilia sa. Wachilia sa. Wachilia. Name of
Mara ya kwanza wachilia, mara ya pili wachilia, ya tatu wachilia, ya nne wachilia, ya tano wachilia, ya sita wachilia, ya saba. Vunjika, vunjika kila madhabahu. Wachilia nyumba ya huyu mama, toka nyumba yake, toka maisha yake, toka kazi yake. Kila madhabahu ninakuvunja mara ya kwanza, ninakuvunja mara ya pili. Vunjika, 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 vunjika. In the name of Jesus, I break every evil altar. Your time is over. Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Yatazekokoshia, ninaachilia moto ikateketeshe kila madhabahu, kila madhabahu. Yatazekokokokoshaya. Your time is over. Your time is over. Wachilia maisha yake. Your time is over. Wachilia maisha yake. Your time is over. Wachilia maisha yake. Your time is over. In the name of Jesus. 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 Fire! Fire! Omolelo! Omolelo! Omoikonyasa! Tarabono! Tarabono! Tara! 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 Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Natangaza uponyaji kwa mgongo in the name of Jesus. In the name of Jesus, receive, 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 receive in the name of Jesus.
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Nasikia nikuombee. Mungu ananiambia maisha yako imekuwa ni kuhangaika, maisha yako imekuwa ni ya kilio. Umejaribu hii, umejaribu ile, lakini mahali unaenda haufiki, mahali unaenda haufaulu. Kumekuwa misukosuko kwa ndoa, kwa wapi, maisha yako haijakuwa maisha ya amani, lakini ninakutangazia peace maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupatie amani. Pokea amani. Ninaachilia amani juu yako. Ninaachilia amani maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Shosho huyu ninamwombea, naombea maisha yake, ninaombea miguu. Asante kwa ushuhuda na mambo unaendelea kumtendea. Ninakuja kutangaza kila ngome kwake zimekatika leo. Nguvu zote za majini, nguvu zote za devil worship zinakatika in Jesus name. Hiyo spirit inataka kuchanganya akili ya huyu mtoto, hiyo maroho inataka kuchanganya akili yake, ninaitoa, ninaitoa, ninaitoa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza akili yake iwe timamu. Maroho ya kumhangaisha, kumzungusha kila kona, ninateka nyara in Jesus name.